Mbona baridi kali sana?
Yaani binadamu ni wasaulifu sana. Ni miaka 3 tu imepita.
Miaka 3? We nani kwani?
Ulinijia ukiwa na shida zako. Uliniomba mali nikakupa. Na uliapa utarudi, lakini ukasahau. Lakini mimi sijasahau.
Kumbe ile miaka 3 iliyopita mimi nilidhani ilikuwa ndoto. Kumbe ni kweli.
Muda umeshaisha Bi Moza. Roho ya mali inataka haki yake. Kafara yako imechelewa sana.
Siwezi kutoa damu tafadhali, maana nina mtoto mmoja tu ambaye yeye ndio furaha yangu.
Utajiri wa kweli huja kwa gharama mama. Sasa utalipia, iwe kwa damu au kwa roho yako.
Hapana, hapana, siwezi. Hapana.
Mama, mbona umestuka hivyo? Kwani tatizo nini?
Ndoto tu mwanangu, ila ndoto ya kutisha.
Mama, kwani umeota nini? Maana alikuwa anasema hapana, hapana. Kwani tatizo nini?
Oh, mwanangu, ndoto tu, ila ndoto ya zamani sana, na ndoto yenyewe ya kutisha. Ila mwanangu, niache nitoke kidogo.
Sawa mama, ila kuwa makini, maana akili yako haipo sawa.
Ujio wangu mimi nimeota ndoto ya ajabu sana. Niliota niko sehemu ya kutisha, mara wewe ukatokezea, lakini kulikuwa na baridi kali sana na nilikuwa na hofu kubwa sana. Nilikuwa nahangaika kutizama huku na kule, mara nasikia sauti yako. Kabla hujatokezea nimesikia sauti yako kwanza. Wakati najitahidi kuangalia vizuri ndo nakuona wewe umetokezea. Unaniambia muda sasa umefika, unahitaji kafara. Ukawa unasema tena utajiri wa kweli kama vile una malipo yake. Sasa nimeshtuka sana na mpaka saizi nina mawazo, mpaka nimesema bora nije nikuhadisie nilivyoota.
Ulikula matunda ya utajiri mama. Sasa muda umefika. Hakuna zawadi bila dhabihu.
Lakini mbona uliniambia mimi nitakuwa tajiri, lakini hukuniambia habari yoyote kuhusu kafara?
Nilisema utakuwa na magari, majumba na heshima. Je, haujavipata hivyo?
Ndiyo nimevipata, lakini
basi ni wakati wa kulipa. Roho ya utajiri haitaki pesa, inataka damu safi ya mtu wako wa karibu.
Mtu wangu wa karibu ni mwanangu, siwezi kumtoa kafara.
Utajiri hauji bure mama, sasa utalipia.
Boka, kwani bosi wetu anafanya kazi gani? Maana namuona tu ana pesa, lakini hatujui anafanya kazi gani.
Sikiliza nikwambie Fatuma. Mimi hapa unaniona nimekuja hapa kufanya kazi, sio kuchunguza maisha ya watu. Kuona niuliza hayo maswali ni kujibu nini? Sina majibu yoyote juu yako. Mimi mwenyewe kama wewe tu. Kwa hiyo mimi ninachokizingatia, imradi napewa mshahara wangu na mambo mengine yanaendelea.
Sipo kwa ajili ya kumchunguza mtu hapa. Nipo kwa ajili ya kazi yangu iliyonitoa Bukoba.
Wewe uogopi? Ikitokea siku amekuja mapolisi hapa, wametukamata, wanasema bosi wetu anauza madawa ya kulevya.
Haijalishi Fatuma. Yaani hata waje mapolisi hapa na defender, mimi hainihusu. Mimi ni mlinzi basi. Kama unataka majibu sahihi ya hilo swali uliloniuliza, kamfuate bosi mwenyewe au Mayasa. Wao ndo wana majibu sahihi, sio mimi, kwa sababu mimi mwenyewe kama wewe tu.
Sawa. Maana naona kama vile una hasira.
Sio hasira Fatuma. Kuna maswali mengine ya kumuuliza mtu. Wewe unaniuliza mimi kama nani? Kama una swali lako, kamfuate bosi au Mayasa, sio mimi.
Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani,
Zendaya, naomba leo urafiki wetu ufe kwa sababu mama yako anamsumbua mama yangu.
Najua kama mama yangu anamsumbua sana mama yako, lakini sio chanzo mimi na wewe tuvunje makubaliano yetu. Kumbuka tuliahidiana tutaoana. Je, upo tayari kuvunja makubaliano hayo?
Hapana, sipo tayari, lakini namuonea mamangu huruma. Kila siku analialia kuhusu swala hilo.
Kila kitu kina mwanzo na mwisho, na hili pia litapita.
Sawa.
mpenzi wangu, wewe ndo tabibu
Mayasa, kwani mama Zendaya anafanya kazi gani? Maana tangia nimfahamu sijai kumuona na kazi au akifanya kazi.
Hi, wewe wa ajabu. Kwani hapa umekuja kufanya kazi au umekuja kuchunguza maisha ya watu? Yaani wewe badala ufanye kazi, ufanye kilichokuleta, unaanza kuchunguza maisha ya watu. Yanakuhusu nini? Kama anafanya kazi au hafanyi kazi wewe inakuhusu nini? Mazao unapata mshahara wako mwisho wa mwezi inatosha. Mambo mengine acha tutajua wenyewe ni nyumba zao. Sawa mama. Na kama umeshindwa kazi, njia nyeupe nyumbani kwenu.
Shoga yangu, mimi nimeuliza tu, sijauliza kwa ubaya.
Eti shoga yangu, mimi nimeuliza tu. Kwa hiyo kama unataka kujua kwamba anafanya kazi utakuchukua nyota yake au? Au umetuma umbea hapa nyumbani kwetu? Naona wewe umekuja kufanya kazi na umekuja na mambo mengi sana hapa ndani. Sasa umedunda. Kama uchawi wako kupeleka nyumbani kwenu, na kama maneno yako hayo sijui umbea wako huko huko, sio hapa. Hiki kituo cha polisi mama. Upo? Hatunaga hayo mambo sisi humu ndani. Sasa kama wewe umetuma kuja kuchukua nyota zetu au kuja kuziangalia nyota zetu tuna utajiri wa aina gani au kiasi gani, umefeli.
Basi sawa.
Mama, nilimwambia Zendaya tufute urafiki wetu kwa sababu mamake akusumbua. Ila Zendaya akasema tusifute urafiki wetu kwa sababu kama hiyo.
Mwanangu, najua kabisa Zendaya anakupenda. Na mimi hata mimi nampenda. Lakini sasa mama yake anasumbua mpaka tunakosa amani. Yote kwa sababu sisi maskini.
Kila ni mwanzo lina mwisho, na hili nalo litapita tu.
Sawa mwanangu.
Mama, mbona unamnyanyasa mama yake Isma? Kwani amekukosea nini? Wakati mimi ndo namfuatilia Isma.
Hivyo una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili kweli wewe mtoto? Yaani mimi kuhangaika kote na kuhangaika kwa ajili yako wewe, unaniletea mambo ya kipumbavu. Na bado unanitajia mtu ambaye mimi simtaki hata kumuona. Yaani wewe mtoto, yani wewe mimi sijui kama sijapata hasara. Wewe kila ninavyokuelekeza uelewi. Wewe mtu aina gani uelewi? Eh? Kwani hutaki kunisikia wewe ninachokwambia? Yaani mambo yako kijinga kabisa unakuja kuniambia mimi. Kila ninavyokuambia usikii. Kumbe bado unamfuatilia, si ndio? Kwa hiyo hapa ndo unanihakikishia kama wewe ndo unamfuatilia. Eh? Wewe ndo unaanza kumfuatilia yule mtoto, si ndio? Sasa yule mtoto nitamkomesha. Na wewe usipoangalia vile vile utapata shida. Muone kwanza. Unaongea mambo ya kijinga jinga mbele yangu hapa. Toka hapa.
Sawa, unanipambania, lakini usiwanyanyase watu kwa sababu yangu.
Kwa hiyo wewe unafikiri mimi kama wale wangekuwa kama wewe usingemfuatilia yule mtoto, mimi ningemnyanyasa? Eh? Ningemchukia? Ningemuona au ningemjua?
Wewe ndio ulolitaka hili na hili litaisha vibaya, kaa ukijua. Muone kwanza. Toka hapa nitokee mimi. Yaani huyu mtoto hataki kuelimika hata kidogo. Kila ninavyomwambia acha kumfuatilia yule mtoto bado anamfuatilia Isma, Isma kila siku Isma, mpumbavu mkubwa huyu. Na mimi yani siwezi kukubali mpaka nimhamishe mji. Yule ahame hapa, sitaki kumuona katika mji huu. Ataniharibia mwanangu. Huyu mtoto ameshakuwa asikii. Eti ananiambia mimi nanyanyasa watu. Mimi nanyanyasa watu? Nanyanyasa watu wakati yeye ndo alimfuatilia yule mtoto, na ndio maana mimi nimemjua yule mtoto. Bila yeye nisingemjua. Yaani mtoto nimemzaa mimi au kamzaa mtu mwingine? Sitaki kabisa kuamini kama bado anamfuatilia yule mtoto. Sitaki kuamini katika akili yangu. Naona kama ananichanganya. Heze ndaya. Huyu. Wacha nimshughulikie yule mtoto. Na nikimwona aelewe uze ndaya. Atahama hapa. Wewe subiri tu. Kwa sababu anataka kunitania mimi. Mbona ananisumbua sana? Kila vile ninavyotaka yeye anafanya anavyotaka yeye.
Mayasa, hebu mkanye mwenzio Fatuma asinishobokee. Yaani ananiita mimi na kuniambia upuuzi. Eti ananiuliza bosi anafanya kazi gani? Ina maana anategemea mimi nimjibu nini? Hivi Fatuma ana akili kweli? Au kuna muda mwingine kichwa chake kinaruzi? Kwa hiyo baada ya kufuata akakuuliza au akamfuata bosi akamuuliza, ananiuliza mimi anategemea nimjibu nini? Sasa naongea kwa mara ya mwisho. Mkanye mwenzio Fatuma asinishobokee. Mwanzo na mwisho. Maana yule nitakuja kumtandika vibao yule, afu mimi nionekane mbaya. Wakati namuheshimu sana, mimi siku zote namuheshimu, namuita kama dada yangu. Yeye ananichukulia mimi stupid eh? Ananichukulia mimi boga, sina akili. Sasa mwanzo na mwisho. Yaani hii ni mara ya mwisho naongea kabisa, sitorudia tena. Nimekuita kama wewe rafiki yako yule. Umenielewa? Sasa mkanye mwenzio. Sitaki shobo mimi.
Kwa sasa hivi ndio umeamini? Si nilikwambia mimi kwamba Fatuma sio mtu mzuri na kuna vitu amekuja kuvipeleleza hapa ndani. Lakini hata dada hataki kabisa kuniamini. Kwa sababu hilo swali alilokuuliza wewe, hata na mimi aliniuliza swali hilo hilo, nilimshangaa sana. Nilikosa hata majibu ya kumjibu. Maana sikumuelewa kwa nini ameuliza hilo swali wakati mwisho wa mwezi mshahara wake anaupata.
Sasa nisikilize Mayasa. Mwambie mwenzio Fatuma na muheshimu sana. Sawa eh? Na muheshimu sana Fatuma. Mimi ananichukulia sina akili eh? Yeye ndo namba moja anayetaka mimi nifukuzwe hapa ndani. Ananilazimisha mimi na yeye tufanye mapenzi. Tukio kalishuhudia mwenyewe. Sasa leo hii ananifuata mimi, ananioji nimpe siri za humu ndani. Boka, kwani bosi anafanya kazi gani? Anategemea mimi nimjibu nini? Sasa hayo atayajua yeye mwenyewe. Mimi hapa naonesha wema kila siku mundani, naonekana mjinga. Kitakachofuata sheria itachukua mkondo wake. Kamwambie mwenzio yule maswala yote ambayo amenifanyia ninamwekea kichwani, lakini likiamua kufumuka nyie ndo mtajua wenyewe.
Wewe wa ajabu sana. Kwa unanituma mimi kama mshenga, mbea au mpeleka taarifa? Sasa nikwambie, nyanyua hizo mbaliga zako, mfuate mwenyewe Fatuma. Umueleze hicho ambacho kinachokuumiza kwenye moyo wako. Mimi mambo hayo hapana. Mambo yako kwa na Fatuma mimi hayanihusu. Niulizeni mambo ya kuhusu mundani, kuhusu chakula, kuhusu usafi, au kuhusu nini. Lakini hayo mambo yako kwa na Fatuma mimi hayanihusu. Upo? Miguu unayo, mikono unayo, mdomo mnayo, kamwambie mwenyewe.
Haijalishi Mayasa, nimwambie mara ngapi Fatuma? Mimi kila siku sinakaa na Fatuma pale namwambia mimi sikutaki, kwa nini unanilazimisha? Lakini hataki kunielewa. Kwa hiyo anategemea mimi nifanye nini? Sasa mwanzo na mwisho kama nilivyokuambia, muite pale ongea naye na kuheshimu sana bosi wangu. Samahani kwa kupanikia, lakini kaa pale ongea naye mwanzo na mwisho, sitaki.
Kama ulichoniitia kimeisha, niambie niondoke. Mambo yako wewe na Fatuma maliza mwenyewe. Usinipotezee muda wangu. Tena iwe mwanzo na mwisho kuniita afu kuniambia mambo ya kipuzipuzi, sitaki.
Usishtuke, sijaja kwa ubaya. Nimekuja kuuliza tu, upo tayari kumtoa kafara mwanao au tuchukue mali zetu?
Nipo tayari. Sawa, niko tayari.